Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zeubongo, na hii ni Somba D TV. Leo bwana, nimekuja kwa mwanadada fulani hivi, huyu anaitwa dada Rose Peter. Dada Rose Peter yupo hapa. Unajua nimekuja kufanya nini? Nitakwambia hapo baada ya muda mfupi kabisa. Jaribu kuwasiliana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kipindi hewani dakika 15. 15 zetu bwana, leo tumekuja kwa mwanaharakati, ni mwanadada ambaye anayojituma. Kitu gani anafanya basi utakuja kukiona hapa. Kabla ya yote tuweze kumtambua kwanza jina lake. Dada Rose Peter. Huyu Peter namjua mimi na huyu Rose namjua mimi wa miaka ile au amebadilika. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa Dada Rose. Mimi nakufahamu, lakini watazamaji wangu wangependa wakufahamu kabisa. Kwanza naomba ukae kwa kurelax, alafu uambie watazamaji wangu, utatizama kule mbele unaitwa nani, alafu tuweze kuendelea na majukumu yetu.
Naitwa Rose Peter, nipo Maji Matitu, nakaa Mbagala Maji Matitu.
Anaitwa Rose Peter, yupo Maji Matitu, anakaa Mbagala Maji Matitu. Okay, dada Rose, kwanza hongera.
Asante.
Nimeona hapa vitakataka vingi, chupa. Mwanzo wakati naingia humu, jamaa ananiuliza, kameramani ananiuliza chodo pale, director wangu anasema tunaenda kwa mganga wa kienyeji au vipi? Yaani aliuliza hivyo, alijua kwamba tupo kwa witch doctor au nini. Hizi chupa ni vipi hizi? Maana yake naona hadi shanga naziona.
Hizi chupa ni za mapambo. Chupa hizi za mapambo, nachukua chupa ambazo zimetumika za vinywaji, nazisafisha kisha natengeneza kwa ajili ya urembo, unawekea maua, unaweka maofisini, hata majumbani, ni kwa ajili ya urembo wa majumbani.
Hii kazi au hii fani unaoifanya hapa uliwahi kusomea au?
Hapana, sijawahi kusomea ila najifunza kwa kupitia mtandaoni.
Kwa hiyo umesoma kwa kutumia mitandao. Watanzania, mimi nafikiri kwamba mmeona kumbe watu kama utakuwa unatumia vizuri mitandao ya kijamii, naamini kabisa kwamba kuna mambo mengi ya msingi utakuwa unafanya. Huyu binti bwana amesoma kwa kutumia mitandao, na maana kitu ambacho kilichomgharimu yeye MB zake na simu yake. Ulisoma labda kwa muda wa miaka mingapi mpaka umefikia kuelewa?
Yaani kwa uelewa wangu mimi, nitakapoangalia klipu ya kitu ambacho nataka kukifanya, huwa naipakua, nikishaipakua ni naidownload. Nikishai download na kanani, situmii muda mrefu sana kwa uelewa wangu mimi kukifanya kitu. Yaani nitakapoiangalia na hapo hapo naweza nikakifanya kikawa vile vile.
Ni mwaka gani umeanza kujikita katika fani?
Miaka 3 sasa.
Una miaka 3. Kuna changamoto gani labda ambazo unazopitia?
Changamoto ninazozipitia kwenye kuandani mazingira. Mazingira ninayofanyia kazi na vifaa.
Unaposema mazingira unafanyia kazi, hapa ni wapi kwanza tulipo?
Hapa ni nyumbani kwangu.
Kwa hiyo mazingira hapa yanakuwa kidogo hayafai.
Yanabana sana, yanabana, nafanya yani napata shida, nabanwa, nabanwa.
Kwa hiyo ofisi wewe huna ile rasmi.
Sina ofisi.
Okay, na changamoto nyingine labda?
Changamoto nyingine, kuna baadhi ya vitu na kwa upatikanaji wake. Material yanakuwa ni kupatikana kwake inakuwa kwa shida.
Nimeona kuna vimkoba hapa hivi. Hivi navyo ndo material yake na upatikanaji wake ukoje?
Hivi material yake nayapata Kariakoo. Nayapata Kariakoo, naenda nanunua, nakuja nateza. Haya yanapatikana Kariakoo, zipo hizi material yake hapo. Naweza kuyapata.
Katika hivi vitu vyote unavyovifanya wewe, ni kitu gani hapa ambacho kinapatikana kwa shida sana?
Kitu ambacho kinapatikana kwa shida, baadhi ya sindano, kuna sindano nyingine za kudarizi kwa mkono. Inakuwa ni shida kwa sindano ninazotumia zinaniumiza, saa nyingine naweza nikapata malengelenge.
Okay. Kutengeneza hii hapa inachukua siku ngapi?
Inachukua dakika.
Hii?
Unaweza ukatengeneza kwa dakika 30 kwa mimi mzoefu, labda kwa mtu ambaye anajifunza. Lakini kwa mimi kwa siku hizi naweza nikatengeneza hata 8 kwa saizi
8.
Hii hapa hii mfano kama hizi hapa. Okay. Na una wanafunzi?
Ninao wawili. Mmoja anajifunza kuchora, mwingine anajifunza kutengeneza mabusati au ya kukanyagia miguu.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hadi hizi chupa nazo ulikuwa una download nayo unaangalia jinsi ya kuweka hivi?
Yeah.
Au ujanja wako tu?
Hivi hizi chupa nyingine wanabuni tu mwenyewe. Naenda kwa fundi cherehani, naomba vitambaa, masalia ya vitambaa yaliyobaki. Nikishakuja na bandika, natumia gundi ya kubandika
Huu mtaji labda una gharimu kama kiasi gani hivi mtaji ili uweze kufanya jambo kidogo na watu wakawa wamekuelewa?
ili kitu kieleweke.
Yeah.
Kwa vitu ninavyotengeneza mimi 500,000 tu inanitosha.
Hii. Anasemaje? Kwa vitu ambavyo anavitengeneza yeye 500,000 tu inamtosha.
Naweza nikajaza ofisi kwa sababu nikisema 500,000, kwa mfano kama hichi natumia uzi. Kama hii hapa nimetumia uzi bunda mbili.
Hii bunda mbili ishaisha hii.
Hii imeshaisha, hii ni foronya za mito, ni cover za mito.
Okay.
Hizi ni cover kama hapa natumia tu bunda mbili. Kwa hiyo ni nyuzi, ni vitu ambavyo bei yake sio kubwa sana, wala sio ndogo sana, gharama za vitu, ila gharama kubwa ni kwenye kutengeneza na muda wako.
Haya, hii bidhaa ambayo unaoitengeneza hapa una soko, ushakuwa na soko maalum?
Soko tangu nimeanza kutengeneza, kwa mara ya kwanza kabisa nilianza kutengeneza hizi hapa. Nilipotengeneza hivi nasafirisha mikoani. Nilikuwa na wateja wangu mikoani, nasafirisha, natengeneza na viatu vya Kimasai, ila material yake hapa sina, ila natengeneza na viatu, nilikuwa nasafirisha pochi pamoja na viatu vya Kimasai. Lakini kwa sasa sina mawasiliano na wale watu ambao nilikuwa natumia bidhaa zangu. Kwa hiyo kuna kipindi nilikuwa nasafiri mwenyewe mikoani kwenye minada. Nikisikia mnada uko huku, huwa naenda mnadani, napeleka vitu vyangu, nauza. Kwa hiyo nilikuwa natumia tu kupeleka kwenye minada, lakini soko maalum kwa sasa hivi sina.
Umesema huna mawasiliano nao, kwani mara ya kwanza mawasiliano ulipataje na sasa hivi?
Nilipoteza simu, kwa hiyo nikapoteza mawasiliano na wale wateja wangu.
Kwa hiyo maana hadi karne hii bado una save namba kwenye nani, kwenye line?
Sikuwahi kuandika kwenye notebook.
Ukiacha notebook, si siku hizi nasikia watu wana save kwenye Google. Au simu yako hii haina email hapo?
Sijafikiria. Inayo.
Okay, tuweze kupata mapumziko mafupi alafu nikirudi nitaagana na dada Rose hapa. Yeye anasema kwamba msingi wake unakaribia kama 500,000 hivi. Tutakuja kumuuliza ana maoni gani au ana maombi gani kwa serikali ili kuweza kumsaidia na kufika mbele zaidi, kwa sababu huyu ni mdada ambaye anajishughulisha katika masuala ya urembo. Tunaweza tukasema urembo kwa sababu anadari hizi mashuka, vile vile anadari hizi vitambaa, sijui mambo ya
Hii ni tattoo.
hadi kaptula. Za Simba zipo. Mbona umejaa Yanga?
Hamna.
Unaona kuna vitu kama hivi vyote hivi anafanya.
Simba hivi.
Naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Tupate mapumziko mafupi kidogo. Yes. Dada Rose, una wito wowote labda kwa vijana?
Be. Kwa vijana na wanawake nilikuwa nataka kuwaambia fursa zipo mitandaoni, wazitumie vizuri. Kama smartphone tunaweza tukazitumia kitu ambacho kinaweza kuendesha maisha yetu. Vijana tunatakiwa tutumie simu kwa ajili ya maendeleo, sio kwa ajili ya matumizi mabaya kwa jamii.
Kwa jamii? Okay, je, una mawazo yote labda kwa serikali ungependa labda ikusaidie jambo fulani? Kwa sababu mama sasa hivi anapenda watu kama nyinyi ambao mnajishughulisha kwa ajili ya kujenga nchi yenu. Sasa hapo ukiongea, mimi nafikiri moja kwa moja na yeye itamfikia tu. Una neno gani labda la kumwambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Nilikuwa naomba labda kwa mimi ninachohitaji semina, Nipate yani mialiko ile ya semina, niwe najiunga na wenzangu kwenye magrupu yale ya wajasiriamali, kwa sababu sijajiunga kwenye grupu lolote, nafanya tu ni mwenyewe nyumbani. Kwa hiyo ningepata yani connection za kujitoa na mimi kwa wanawake wenzangu, nikaonyeshe biashara zangu sehemu ambapo naweza nikapata soko.
Elimu yako?
Form 4.
Elimu yako form 4. Okay, anasema anapenda aweze kupata connection ili aweze kujiunga na makundi ambayo yale yanahusika na masuala kama haya. Endapo kama vile labda mheshimiwa alivyowaita pale Taifa, basi na yeye angepata pale kwenda kuonesha kile kitu au vitu vile ambavyo yeye anavyovifanya. Dada Rose, unapatikana labda kwenye mitandao ya kijamii au hauna?
Natumia mitandao ya kijamii Facebook, Rose Peter, na Instagram pia Rose Peter.
Sasa Dada Rose, nimeona hapa unachola. Huyu nani? Mimi?
Huyo mtoto wangu nilikuwa napenda kuchora.
Okay. Huyu ni mtoto wako. Haya. Kwa hiyo unataka kuniambia sasa kuna vitu vya msingi hapa nataka nivifahamu. Mfano kama hii moja unauza shilingi ngapi?
Hizi wallet ndogo 10,000 10,000. Wallet ndogo 10,000 10,000.
Hii tunaiweka kwenye kundi gani?
Huu ni mkoba mkubwa.
Hapo bado hujaisha.
Huu una polo zake za ndani navisha.
Okay.
Nikishavisha ina size, kuna 35,000, kuna 45,000 mpaka 50,000, inategemea na ukubwa mtu anaotaka.
Kama huu shilingi ngapi?
Kama huu 35, kama hii hapa 10,000.
Okay. Asante. Na hii nayo hii umechora wewe hii?
Yeah, nimechora.
Sasa kumbe I say hiki si kipaji cha maana kabisa hiki jamani, kama naonaga kule makumbusho. Ulishawahi kwenda katika makumbusho labda hivi kwenda kudoya doya nayo ufanye mambo?
Hapana.
Ndio hujui lolote maskini ya Mungu. Pole. Mungu atakusaidia. Jamani, Mungu amsaidie tu kwa kweli, kwa sababu uchoraji huu ni hivi vitu ambavyo tunaviona kule posta ukienda, hii ngoma ikikaa pale hatari na nusu, au sio? Bwana, nyuma ya kamera yupo mzee Kriman. Director wangu anaitwa Chodo. Ukiupenda unaweza ukamwita Chodo Mzawa. Naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Ze Ubongo. Basi kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Dakika 15 zimeishia hapa. Naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Ze Ubongo. Nilikuwa na mwanadada hapa, mwanadada ambaye yeye ni mjasiriamali ambaye anafanya shughuli zake za kuchora. Anachukua chupa kisha baadaye ana design maua fulani, ndege, maua tu, baadaye inakuwa ni biashara. Basi nikuweze kwa nafasi hii niweze kuchukua fursa hii kuweza kumtangazia mtu yoyote yule ambaye anahisi anaweza kumsaidia mwanadada huyu, basi ni vyema tu ukawa unamfuata hapo, kama nilivyokuambia, Instagram unatumia Rose Peter, Facebook Rose Peter, ingia inbox mueleze. So unaingia inbox unaanza kuleta mambo yale ya ajabu ajabu, hivyo inakuwa so fresh. Vile vile anapenda kama kuna mtu anaweza kumshika mkono, basi aweze kumshika mkono, na kubwa zaidi anasema hii sehemu inabana sana, kwa hiyo kama kuna sehemu tunaweza tukapata, anaweza akapata ofisi, basi itakuwa better zaidi. Nafikiri na akili yake itatulia na atafanya mambo makubwa kushinda haya. Kuna vitu vingi sana hapa na kuna mambo mengi sana ambayo yeye anayafanya, ila kutokana na muda, basi leo naomba tuishie hapa, tukutane wiki ijayo kwenye dakika 15. Dada Rose, hizi hapa hizi. Zengele, bye.